Jana nimefanya kwenye Instagram yangu, so nikakutana na maswali. Mojawapo mtu akaniuliza hivi, sisi tunaoanza biashara mtandaoni unatushaurije? So na ushauri kwa nyinyi mnaoanza biashara mtandaoni au mnataka kufanya biashara mtandaoni. Kitu cha kwanza, msiamini watu wanaoambia ina faida. Tafuteni taarifa sahihi kuhusu hasara, faida, changamoto. Biashara za mtandao zina changamoto kama biashara zingine, na zina hasara kama biashara zingine, na zina faida kama biashara zingine. Usiambiwe tu faida ukaja kufanya biashara mtandaoni bila kuijua. Angalia biashara, jifunze kwa watu wanaofanya, jifunze kwa watu ambao unaweza kuuliza maswali. Kuna walimu siku hizi, kuna watu wengi wanaweza kufundisha ili ujue hasara, faida na changamoto zake before uje kuanza. Kisha baada ya hapo tengeneza watu ambao wanaweza kukusaidia kufanya biashara yako ifanikiwe. Watu ambao unaweza kuwatengeneza ni watu ambao kwenye soko, unatengeneza network yako mwenyewe. Alafu ukishatengeneza wale watu, anza kujifunza hizi platform sasa. Lakini cha kwanza anza nacho kujifunza faida. Usiambie faida tu ukakimbilia, jifunze pia na hasara ili usifike katikati mambo yakawa yamekushinda. Okay? So play safe, anza kwa akili mtu wangu, akili mtu wangu. Sawa nani?